Mtazamaji na subscriber wa StudyRoomke, nitakuwa nimekosa fadhila nikikosa kukushukuru sana kwa kuhakikisha kwamba kila wakati tunapoweka video unakuwa wa kwanza kupokea. Tunashukuru na tunaomba uzidi kusambaza ujumbe kwa wengine ili waweze kusubscribe ili tuweze kuelekeza zaidi na kujenga wengi katika shughuli za elimu. Karibu sana. Leo tunataka kurejelea, tunaingia jikoni, tunataka kuangalia mengi kuhusu vyakula na viungo vinavyotumika pale kupika, viungo vya mapishi. Kwa hivyo wacha tupike tuone chakula kitakuwa kitamu ama kitakuwa chapwa. Basi kabla ya kuanza mapishi ni vizuri kuelewa kuhusu vyakula mbalimbali, tuweze kuelewa kuna nyakati ambapo tunakula vyakula. Vyakula tunavyokula kwa kipindi fulani, vyakula hivi vinaitwa vipi? Maanake chakula unachokula asubuhi ni tofauti na chakula utakachokula jioni. Kwa hivyo tunafaa kujua vyakula hivi vinaitwaje kwa kurejelea nyakati. Mwanzo kabisa, chakula kile ambacho kimelala hadi asubuhi. Kina dada, kuna wale ambao wanapenda sana kula ugali uliolala, wakinywa wanakula ugali kwa chai asubuhi. Hapo basi tunarejelea bario au kiporo, ukipenda unaita mwiku. Kula ugali kwa chai. Hey, tamu. Tende kwenye chakula cha pili ambacho ni chakula cha kufungua kinywa. Kumbuka mwiku, kuna wale ambao wanapenda kula mwiku kama staftahi, chakula cha kufungua kinywa, chakula cha asubuhi. Kifungua kinywa pia huitwa kisebeho. Halafu kuna kile tunachokila saa 6 hadi saa 8 hivi. Chakula kile ambacho tunakila kuanzia kitu saa 6 hadi saa 8 hivi kwa kutegemea wakati ambapo unahisi njaa, chakula hicho kinaitwa kishuka. Kumbuka kishuka si cha kunywa chai pekee. Hapo narejelea vyakula vizito vizito unavyovila kuanzia saa 6 hivi hadi saa 8. Halafu kile kizito kizito unachokila usiku, jioni, hapo tunarejelea chajio au kilalio. Kwa hivyo unajua unapenda chakula gani? Kuna wale ambao wanapenda kula staftahi kizito, wanajaza chakula asubuhi, alafu kishuka unapata wameamua kunywa tu maji pekee ama kuongezea sharubati pekee ama kula vyakula vyepesi vyepesi. Halafu usiku pia vivyo hivyo. Kuna wale ambao wao wanataka kula vyote, asubuhi wanakula kula, alafu kishuka wakati wa saa 6 hadi saa 8 wana mega ugali kumega, alafu usiku sasa wanamalizia kwa kula kila kitu. Je, wewe ni wa aina gani? Wa staftahi, kishuka pekee ama kilalio? Sasa tumeingia ndani tukirejelea vyakula. Na I say kuna chakula cha wali wa pilau ya papa. Hey! Au nguru au ng'onda. Angalia picha ya ndani. Wali wa pilau ya papa huitwa kabuli. Na kuna wale wanaopenda tu kula mchele uliopikwa tu, machaza au wali. Na pia kuna wali wa kuchemsha, boiled rice, hapo tunarejelea pukute. Alafu wali wa majimaji ambao mara nyingi unapenda kupewa watoto wachanga, hapo tunarejelea ubwabwa au mashendea. Sasa uamuzi ni wako, unapenda pukute, mashendea au wali au kabuli, unapenda gani? Songa songa nasi karibu kwenye meza hapa leo tuna pilau, tuna pia biriani. Tofauti ya pilau na biriani huwa ni gani? Acha tuone kwamba wali wa samli uliochanganyishwa na nyama iliyokaangwa huitwa biriani, na wali uliopikwa kwa kuchanganya viungo mbalimbali, hapo tunarejelea pilau. Kwa hivyo pata tofauti hapa, kuna samli na kuna nyama iliyokaangwa. Wengine wanaweka kando, unaona wameweka yai kando.
Hapo tunarejelea biriani. Lakini kule umechanganya tu viungo mbali mbali, viungo vingi, mdalasini, karafuu, unamu, we mwenyewe umeamua ni gani unataka kuweka. Basi hapo unatumia pilau. Alafu wanapenda kuweka nyama kidogo kwenye pilau. Lakini huku kwingine biriani, biriani inajulikana kwa nyama brother. Halafu kuna chai ya mkandaa. Hapa ni chai bila maziwa. Halafu chai yoyote ile, iwe ni ya maziwa ama isiwe ya maziwa, yani iwe chai ya mkandaa ama chai ya maziwa na ikose sukari, basi chai yenyewe itakuwa na ladha chapwa. Basi hapo tunarejelea chai chapwa, chai bila sukari. Kuna wenzetu ambao nao wanapenda maziwa yaliyogandishwa. Wenzetu sehemu ya bonde la Ufa, wale wa kutoka maeneo ya Nyanza, sehemu za Kisii, wanapenda maziwa yaliyogandishwa. Maziwa haya yanaitwa gururu. Gururu, na watoto pia wanapenda gururu. Alafu tuna nyama au nyama, hasa tukirejelea nyama za samaki au wanyama wowote wale, unapata nyama kipande cha mnofu ambacho ni laini. Kipande hicho hakina mfupa kabisa. Hapo tunarejelea fileti. Fileti. Alafu nyama iliyosagwa, nyama iliyosagwa inaitwa kima, hutumika kutengeneza soseji, kebabu na aina tofauti tofauti za vyakula hivi. Alafu kuna nyama iliyosagwa na kukaangwa yenye umbo la mviringo. Tunarejelea kababu. Shaona kababu? Haya basi. Kuna wale ambao nao hawapendi kebabu, hawapendi kima, wao wanapenda tu mandondo, maharagwe yaliyopikwa, kukaangwa, angalia mchuzi ulivyo. Halafu kuna wale ambao wanapenda mchanganyiko wa maharage na mahindi ambapo tunaita kande au pure. Na kuna wale ambao wanapenda kula ndizi mbichi zilizopikwa. Ndizi zilizopikwa huitwa ndovi au izu. Tena sehemu za Meru, sehemu za Kisii, sehemu za magharibi ya Kenya hadi Uganda, wanapenda sana kukuza ndizi hizi ambazo zinapikwa zikiwa bado mbichi. Basi hebu angalia chakula cha asubuhi. Umeamka asubuhi, kifungua kinywa, umepata izu kwa chai, chai ya maziwa au chai ya mkandaa. Chaguo lako litakuwa vipi? Utamu utakolea ama utahisi vibaya? Kuna wale nao ambao hawapendi kupika nyumbani. Wao wanapenda kwenda kununua chakula, vyakula ambavyo vimepikwa tayari. Sijui kama wewe ni miongoni mwao ama kwenu mnapenda vyakula kama hivyo. Basi chakula hicho ambacho kimepikwa na kinachouzwa sokoni kinaitwa kapile. Mama ntilie atashughulikia mapishi hayo, lakini chakula chake kapile. Napo katika sherehe mbalimbali, kwa mfano sherehe za harusi, sherehe mbalimbali kama za dini, ambapo tunarejelea Idi, tunarejelea Diwali, tunarejelea Krismasi, ama sikukuu za kitaifa kama vile Jamhuri, Mashujaa, kuna aina tofauti tofauti ya vyakula vinavyopikwa. Chakula maalum wanachokula siku ya kwanza maharusi. Wameenda katika fungate yao ama kabla ya kuenda katika fungate, chakula kile wanachokula maharusi kwa mara ya kwanza wanapooana ni chakula maalum kinachoitwa soro. Halafu chakula maalum kile cha bwana harusi na wapambe wake siku ya harusi, hapo ni chakula spesheli kinaitwa kombe. Halafu tunapoingia kwenye tunapoanza kufunga, ikiwa wewe ni Muislamu, basi unajua chakula hiki unachokila usiku baada ya kufuturu na kabla ya kufunga siku inayofuata wakati wa Ramadhani, basi unarejelea chakula kinachoitwa daku. Alafu mwisho wa yote unaweza kupata vyakula hivi vyote vimepikwa kwa kutumia aina tofauti tofauti ama mitindo tofauti tofauti, mitindo ambayo imeruhusu tui kutiwa ndani. Tui yenyewe imetengenezwa kwa kutumia ama kutokana na ufu uliochujwa ndani ya kifumbu. Basi nazi iliyokunwa huitwa ufu, na ufu hutiwa kwenye kifumbu.
Na baada ya kutiwa kwenye kifumbu huchujwa vizuri na kubinywa ili kuacha maji yake kutoka, maji yaliyo kama ya maziwa ambayo yanaitwa tui, na hutumika katika mapishi ya vyakula mbalimbali. Pia kuna chakula cha mchanganyiko wa muhogo na choroko au kunde kinachosongwa pamoja. Hapa tunarejelea kimboya. Pia ujue uji wa unga wa mtama unaofanana na sima huitwa hasada na mchuzi mzito ni mashata. Lakini jua kwamba chakula cha wakati wa safari kinaitwa pamba. Zaidi ya pamba unaweza kukosa chakula chochote kile, ukaamua kula chochote kile. Kuna wale ambao kutokana na ukame sehemu walipo, unapata mtu anaamua kuchemsha matunda mwitu. Hivyo basi ameona kwamba hicho ndicho kitakidhi haja yake. Basi chakula unachokula ama kitu unachokula wakati wa ukosefu wa chakula huitwa maponea. Watoto wachanga wa enzi hizo, enzi zilizopita na wa enzi za kisasa, wengi wanapenda ukoko, mabaki yaliyoganda kwenye chungu au sufuria ya kupikia. Mabaki haya yanaweza kuwa ya wali ama hata ugali. Unapata pindi tu wanapomaliza kupika wazazi wetu, tumekimbia kwenye sufuria kutoa ukoko, kung'ang'ana kutafuna. Wengine wanamwagia maji ili kufanya ukoko wenyewe uwe rahisi kubambua. Basi hapo tunarejelea ukoko, mabaki yaliyoganda kwenye chungu au sufuria. Kuna mlo wa mwisho wa siku. Mlo wa mwisho wa siku ni lala salama. Alafu ujue kwamba chakula chochote kile kinachokupa nguvu mwilini, zinaweza kuwa chakula chenyewe kinaweza tokana na nafaka mbalimbali, chapati, umepika chapati, chochote kinachotokana na shairi, chochote kinachotokana na mahindi, chochote kinachotokana na kama ni viazi, basi hapa tunarejelea wanga, carbohydrates. Halafu kile unachokila kinachokupa protini, protini husaidia ukuaji wa seli mwilini. Hapa tunarejelea yai, tunarejelea pojo, tunarejelea maharage, kuku, nyama zozote zile. Basi chakula chochote kile kinachokupa protini huitwa hamirojo. Tukiacha ya vyakula, tunaingia sasa kwenye viungo vya mapishi, na hapa kuna mengi yanayofurahisha. Ushakula chakula fulani ukapata harufu ni ya kuvutia, ladha ni ile nzuri zaidi, unabaki unaramba vidole. Basi gundua viungo muhimu vya mapishi. Kututangulizia, tutazungumzia kiungo mnachokipenda sana karibu katika mapishi yote. Tuna dania au kotmiri. Dania au kotmiri au kitmiri ni majani yatumiwayo kama kiungo katika upishi wa nyama au samaki. Alafu dania na giligilani zinakaribiana, zinafanana, lakini kuna tofauti. Kwenye giligilani tunaweza kurejelea, unaweza kutumia mbegu au majani ya mmea wenyewe ambao unaitwa mgiligilani. Halafu hutumika kutia ladha na hutumika pia kama dawa. Halafu kuna pilipili ambayo pia huitwa basbasi, na mifano ya pilipili kuna pilipili hoho ambayo huwa inawasha sana. Kumbuka pilipili hoho ni tofauti na pilipili boga. Mbona pilipili hoho iwe tofauti na pilipili boga? Pilipili boga ambayo pia huitwa pilipili tamu huwa ni kubwa na hutumika kama mboga. Mara nyingi na rangi ya kijani ama rangi ya njano au nyekundu, na huwa haiwashi. Hii hapa unaijua, umaiona katika mapishi mbalimbali. Halafu kuna udaha. Udaha hapa tunarejelea pilipili iliyo ndefu na inayowasha sana. Halafu kuna kiungo kinachoitwa pilipili manga ambayo ni ya punje punje ngumu nyeusi. Ikiiva rangi yake ni sawa na ya nyanya, lakini ukifungua ama ukikata ama ukivunja Kutegemea unavyofanya, ndani utapata punje punje ngumu nyeusi. Karafuu, na hapo narejelea kiungo cha chakula kitolewacho kwenye ua la makarafuu. Halafu maji ya matunda au nazi yaliyochachuliwa kwa makusudi na hutumika kuongezea ladha katika baadhi ya vyakula huitwa siki. Huitwa siki. Nani asiyejua nyanya? Nani asiyejua vitunguu? Sasa hapa nitatoa maelezo ya biringanya na samli. Samli, ukipata maziwa yaliyogandishwa, juu yake kuna mafuta ambayo hutokea pale juu ya rangi ya manjano. Mafuta hayo ndio yanaitwa samli na hutumika kwa njia tofauti tofauti. Hutumika katika mapishi kuongeza ladha na pia hutumika kuhakikisha kwamba kidonda kimeweza kupona, kwa hivyo inatumika kama dawa. Alafu kuna biringanya, mboga jamii ya nyanya, nyanya gani ya mshumaa, yenye umbo kama la mung'unye na rangi ya zambarau. Basi tunapofika tamati ya kazi yetu ya leo, tunakusihi uweze kufuata sheria za mapishi, usichome jikoni, usichome vitu jikoni na usiunguze vyakula vyako. Zaidi ya yote, fanya mazoezi ili upunguze uzani na uzito wako, na mwisho wa yote hakikisha kwamba umesubscribe katika YouTube channel yetu ili tuweze kukufahamisha zaidi na ulete wenzako ambao wapo na wanahitaji taarifa zaidi ili waweze kufaidika. Hapa tumefika mwisho, wacha tule chakula chetu tukiendelea na mapishi. Hadi wakati ujao, baadaye.